Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Mtazamaji wa Shutikali, tupo hapa Benjamin Mkapa kama unavyojua Yanga wako mbele goli moja hivi sasa. Mzee, mambo vipi?
Safi.
Naona uko na furaha kabisa.
Leo nimekuja mwenyewe mzee Masaku Machumu Nyambona Julius Songi.
Ulitegemea Yanga leo kushinda mchezo?
Leo nilikuwa na mategemeo toka jana, nilikuwa na hamasisha jijini. Ninaondoka na furaha. Walikuwa wananiambia nivue nguo nikatembea uchi mzee.
Inatokea?
Naam.
Unatokea wapi?
Matokeo yake ninaondoka na pointi 3.
Pointi 3. Unajisikiaje kumfunga mtani wako leo?
Leo ninaye. Leo niko naye.
Ulitegemea, naona umefurahi sana, mambo mazuri. Unaambia nini za mashabiki wa Simba?
Wao wakae kimya, watulie tu. Maana walikuwa wananiambia mimi mzee nikavue nguo.
Ukavua nguo? Ungefungwa ungefanya hivyo kweli?
Mimi siwezi, mimi mzee wa kuheshimiwa. Sio niambie nivue nguo.
Kwa hiyo sasa unaambia nini watu ambao wanakuambia uvue nguo?
Naambia sasa, wakaniambia kesho urudi hapa. Wakawa wananiambia urudi.
Urudi.
Rudia.
Mbona nini tatizo nini mzee, mbona kugumizi?
Naam.
Naona una furaha kweli kweli. Bana, ni mzee huyo akiwa na furaha kweli kweli kama unavyojua leo. Dabi ya Kariakoo. Twende, mambo ni mazuri hapa, wananchi wanaendelea kuenjoy kabisa. Kama unavyoona nipo upande wa hapa ni muda mambo yakiwa yanaendelea hapa na mpira Yanga. Mambo vipi? Mambo vipi? Dada, mambo vipi? Oya, hapa uko fresh. Uko fresh, hataki kuzungumza huyo. Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Mambo vipi mzee? Oya, inakuwaje? Mambo vipi dada? Mambo vipi? Mambo vipi?